Tuulize Bwana John Mbadi, CS wa Treasury, maswali kuhusu Finance Bill ya 2026-2027 ambayo tunajua kwamba ziko na vipengele ya utata, vipengele ya utata ziko ndani, kama hii mambo ambayo umefanya double taxing ya betting, double taxing ya betting, kama hii mambo ambayo wamesema kwamba kama una tax bill, KRA wamekutumia tax bill, wanakudai 2 million for example, alafu uende kotini kucontest hiyo bill, ati KRA wako na right ya kufreeze account yako mpaka siku ile kesi itaisha. Kwa hivyo kuna vipengele mingi za utata tunataka kuuliza Bwana John Mbadi. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru sana Youth President Ghetto na Bwana Haga Ithenya kwa hiyo kazi mzuri mmefanya, mnapeleka jina ya bunge juu. Kwa mambo ya afya, mambo ya elimu ambayo spika amesema hapa, mambo ya elimu, tunashukuru sana serikali kwa kuandika walimu zaidi ya 100,000. Hiyo ni mzuri, lakini quality of education matters. Quality of education matters a lot. Quality of education. School capitation imepunguzwa. School capitation imepunguzwa. Kila mwanafunzi amekuwa allocated 95 shillings. Only 95 shillings. Kila mwanafunzi 95 shillings. At 40 bob ya vitabu. 35 shillings for teachers guide materials. 5 shillings for textbook maintenance. 95 shillings per student. Na State House inakuwa allocated 17 billion Kenya shillings. State House inakuwa allocated 17 billion. Na school capitation, mtoto ya maskini ati hakuna pesa, mtoto wa maskini anapewa kila mtoto shilingi 95. Alafu saa hizi kuna textbooks kwa kitabu kwa shule hakuna, hata huyu mwalimu atakubaliana na mimi. There are no textbooks in schools.
They are very few. They are all in Kiambu.
There are no textbooks for competency based education. Hakuna textbooks saa hizi kwa shule zote. Textbooks za sports and recreation hakuna. Textbooks za music hakuna. Textbooks za dancing hakuna. Hakuna textbooks. Lakini State House inapambwa vizuri. State House inapewa 17 billion na hakuna textbooks. Hakuna textbooks. Alafu Dr. Ruto mwenyewe alipromise kwamba akichukua uongozi pesa ya university research ata increase from 0.2% to 2%. Hakuna country inaweza develop bila research ya university. Hakuna hata moja. Hakuna. Akaahidi ata increase university research funding from 0.2% to 2%. Saa hizi bado iko 0.2%. Ruto mwenyewe juzi juzi aliahidi wale wafanyakazi wa payslip ambao wanapata 30,000 kurudi chini wataondolewa pay as you earn tax, wataondolewa. Tunataka kuuliza Mbadi hapa Monday, mbona amesema hawezi kutoa? Mbona amesema hawezi kutoa? Kwa hivyo mimi sitawachosha na mambo mengi, muda ni mchache, mvua ni mingi. Nataka kumaliza kwa kusema hivi kwamba the current regime has messed our education. Watoto wamedrop kutoka grade 10, kutoka grade 10. Masomo inafaa kuwa right from grade 1 up to grade 12, inafaa kuwa right. University ndio inaweza kuwa optional. Wamemess masomo. Na namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema msemo ya Watiriki. Msemo ya Watiriki ambayo inasema, na nitaisema kwa Kiingereza: "People have very good things to say about you, but you must die first." Thank you.
We are talking about education. Mimi education imefanya nifike mahali nimefika. Bila masomo singefika mahali nimefika. Ningebaki back in the village, but because nilisoma, niko hapa Nairobi. Ile tunaweza ambia president ya kwamba if you really value education, if the president really values education, kwa nini haulipi walimu vizuri? Walimu wengi kama polisi bado wanaishi kwa madebe. Kwa nini President Ruto ile pesa yote inakuwa wasted, usijengee walimu makao mazuri na walimu wafurahie, hata hao ni teachers? Kitu ya pili, hatuwezi furahi eti education in this country inaelekea pali pazuri kama pesa inawekwa hapo Ministry Education, but hatuoni madarasa ikijengwa, hatuoni watoto wakilipiwa school fees vizuri. Kila wakati our sons and daughters wanashinda wakiwa nyumbani because most of the parents cannot be able to pay the school fees. So we are requesting the president pump in more money Ministry Education so that our children waende shule bila kusumbuka, because some of the parents cannot even afford 3 meals a day. Sasa hiyo school fees itatoka wapi? Tunasikia governor ako na bursary yake, mbunge ako na bursary yake, senator pia ako karibu kuwa na bursary yake. Sasa all these bursaries kutoka kwa MCA hadi minister hadi wapi, tunataka parliament you scrap this na ikuje through national government na education ikuwe free. Sasa kama wanabunge sisi tunaomba tupewe nafasi to draft a bill ya free primary and secondary education plus university education, tupeleke pale bunge through Speaker National Assembly. Hii mambo ya free education ikipitia bunge la wananchi ikuwe discussed na watoto wasome bila kusumbuka na kukaa nyumbani. Niki summarize education, how do we value education? Kama juzi mtu ya class 3 anaweza lecture someone amemaliza 6 years university. So what is that? What is the meaning of that? It means huyu mwenye ako huku juu kama president na county government, they do not value education. That's why they pick mediocres, people who think in installments wahead hospitali kama hii Mama Lucy. Tunataka
People with content use their time.
Hakuna content, I'm saying the truth.
Time ya poa. And another
Nikimaliza, whoever sent you, nikimaliza mwalimu, ungesoma vizuri haungekuwa na sisi hapa. And free primary education, secondary education, university education, we demand, and it's our right because we pay taxes just like other citizens.
Why are you fighting?